Naivasha Police itapambana na Oserian katika fainali ya ligi ya mabingwa ya Naivasha Disemba tarehe 15 katika kaunti ya Nakuru. Wakati huo huo, Kutwanyanya itacheza dhidi ya Kyevaluki katika fainali ya kuwania kombe la gavana wa Machakos Wavinya Ndeti. Mengi katika mseto wa kandanda mashinani na Joshua Makori.
Naivasha Police ilishinda Jango Potters jumla ya bao 1-0 katika awamu ya nusu fainali. Kwenye mechi hii ya marudiano iliyokuwa hapo uwanjani Mai Mahiu, Polisi ilitoka sare tasa na Potters na kusonga mbele kutokana na ushindi wa bao 1-0 katika mkondo wa kwanza wa nusu fainali. Kwa upande wa kinadada, GFE 105 itachuana na Kamere katika fainali. Kamere ilifuzu fainali baada ya kuishinda Mai Mahiu Queens jumla mabao 3-1 ndani ya nusu fainali.
Football make friends. It's also important that the relationship between the public and the police has just gone very high.
Wakati huo huo, Katwanya itakutana na Kievaluk katika fainali ya kuwania kombe la gavana wa Machakos Wavinya Ndeti. Katwanya ya kaunti ndogo ya Matungulu ilishinda Mamba ya Yatta bao 1-0 na kufuzu fainali ya makala ya pili. Nayo Kievaluk ya Kangundo ilishinda Akademia ya Makongeni kutoka kaunti ndogo ya Mavoko goli 1-0. Kuhusu kinadada ni kwamba Kathiani Starlets ya Mala itachuana na Athi River Queens ya Mavoko kwenye fainali Disemba tarehe 14. Washindi watanyakua kombe na shilingi milioni 1.
I am excited to say that it is bigger and better than the first edition. It has helped our young people to discover and grow their own talents.
Na hapa jijini Nairobi ni kwamba dimba la gavana Johnson Sakaja linazidi kunoga, ambapo Escalator zilishinda Desai mabao 5-4 kupitia mikwaju ya penalti katika mechi ya fainali ya kaunti ndogo ya Dagoretti Kaskazini na kujikatia tiketi ya fainali kuu ya Disemba tarehe 14. Mechi hii ilikuwa imeisha sare ya goli 1 katika muda wa kawaida katika uwanja wa Impala na kulazimu mikwaju ya matuta kuamua mshindi. Nayo Cordoba iliinyuka Shalom ya Sets mabao 6-5 kwa njia ya matuta katika fainali ya Dagoretti Kusini iliyoisha sare ya mabao 2 ndani ya muda wa kawaida. Nikidundadunda nyugani, niite mwanaspoti Joshua Makori.